Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero viewer, simnamsani kwe ramsa ya Kiislamu. Baada ya ramsa, alhamdulillahi rabbil alamin, chaendelea vedi. Mwenyezi Mungu shida na chitozeze. Mwenyezi Mungu mnyonje na mwinule. Mwenyezi Mungu mwenye uzito na muondole. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jero sipenda nemletereni somo da mvere akoshize hedhi yake kabisa, igeuke ni hata kama ni miaka 10 jinkire. Mvere ongwa agauke aleta kakila mwezi, kaneva anakosha kabisa ni unyonje. Nona siku kama mbili ntatu zijinkire nasileta somo da mvere akuleta hedhi bila kustop. Au sevino nao naleta somo da kusababisha hedhi kuchimala kabisa. Kwa hiyo jero chiunga kwamba chidilagule idinyonje dino. Alhamdulillah rabbil alamin. Kwanza, mvere kukosha hedhi kabisa yasababishwa ni mashetwani au ni maumbile yake. Maumbile ila haikudaha kwita kwa muda mrefu. Kwa yuja umrere ambaye kukawa kuleta, yategemea igeuke ni maumbile yake, kwa sababu kuna uyo aleta ukongera miaka 11, 12, 13, 14, ila aho najinkire 15, ni lazima ijamanywe utafiti ni mbwani. Itiba ya mtu yuja akoshize hedhi, chaungigwa chipate maizi ya mti wa mbalazi, maizi ya mkunde pori, ambaye nhunde za majini, upate maizi ya mnazi pori, mnazi pori, mnazi wa mwimbago, upate maizi ya mbilimbi, upate maizi ya mbilimbi, upate maizi ya mgomba ambaye ni maizi ya boko, ya mboko, maizi yake. Upate maizi ya mti mkulu au mjafari. Baada ya aho, waungigwa uyachemshe maizi yako kwa hamwenga, uyachemshe vedi maizi yageuke ni ya kutosha na kwa uwiano sawa. Unachemsha maizi yako, wongwa juisi yake, unywe chikombe cha shahi msi mara mbili kwa muda wa siku 7 mpaka siku 14. Ila aho ni baada ya kuhakikisha kwamba we hauna jini mahaba, au jini mahaba katibiwa kale. Jini mahaba chamtibia kama vya chitibie majini matuhu.
Ambaye wongwa upate fusho, upate dawa za kuhaka, upate urani, upate kombe, upate mavuta. Inshallah, kwa mawasiliano nadaha kupatikana kwa namba ya Kenya, +254 790 63 94 88. Naivuza kaidi, +254 790 63 94 88. Kwa namba ya Tanzania napatikana +255 730 11 62 40. Nairudia, +255 7 7530, sio 7530, ni +255 753 11 62 40, kwa sababu namba zinigalukira nyingi viva. Hivyo, inshallah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.